Yes sir, mpenzi mtazamaji wa Map Uvira TV, hii hapa ni Map Uvira TV na mimi jina langu ni Sadiki Isa. Unaweza kaniita hivyo au unaweza kaniita AK the King Manjonjo, utakuwa bado hujakosea. Siku ya leo niko pamoja na msanii ambaye anaitwa JUSTINUS. I don't know what means of JUSTINUS. Sijajua kwamba nini maana JUSTINUS, lakini atatuambia nini maana yake. Lakini vile vile ningependa kujua story mbili tatu kuhusiana na yeye, historia ya maisha yake ya muziki mpaka hivi, na ni kwa nini alijiunga kwenye muziki na ni kitu gani ambacho labda huenda kilimfanya mpaka yeye akaingia kwenye muziki. Lakini vile vile ningependa kuangalia kazi zake kwa sababu tayari mpaka sasa ameachia kazi mbili kwenye YouTube yake, lakini sijajua ni wapi amekwama mpaka ifikie wakati msanii anafanya kazi mbili tu, na hii ni miaka karibia ngapi, mpaka moja kama miaka moja na nusu hivi jamaa hajaachia kazi. Lakini I don't know, mimi sijui, tuko naye hapa na tutaongelea kuhusiana na wasanii wengine ambao labda huenda yeye ni msanii gani ambaye aliweza kumuinspire ama kumuinspire ni nani? Brother, mambo vipi?
Ah, salama.
Poa.
Niko bien?
Anaitwa JUSTINUS. Unajua jina lako wao ni pronounce mbaya.
Ah, ndio hivyo naitwa JUSTINUS.
JUSTINUS.
Yeah.
Ah, mimi nikasema nilikuwa nasema JUSTINUS. Bila shaka, lakini vyote sawa, yote ni majina. JUSTINUS inatokana nini?
JUSTINUS inatokea ku jina ya Justin.
Ah, Justin kisha ile nus.
Yeah. Yeah. JUSTINUS donc ni kilatia jina Justin, mais na mie nilitia mu anglais tu iende po.
Ah, okay. Maana wewe Latini hapa unatufikisha ni
Azijijui ila tu ni ma Google ba.
Unapenda tu yani uligoogle pale wakuletea jina au ukaona inafaa kwenye muziki.
Ndio.
Vipi, ningependa kujua safari yako ya muziki toka umeanza toka lini na kitu gani ambacho kilifanya mpaka ukaanza kuingia kwenye muziki mpaka sasa?
Kwa haraka haraka nimeanza mziki mwaka wa 2024, ilikuwa mwezi wa pili.
Okay. Mwezi wa pili.
Ndio.
Si mwaka jana tu hapa mwaka 2020.
Mwaka jana hapo
Ah, ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka jana hapa.
mwaka jana.
Ah, mimi nilikuwa fikiri toka 2020 ndio nimeanza kusikia sikia.
Mimi labda ile mimi nimeanza rasmi mwaka wa 2024.
Okay.
Ilikuwa mwa 2020 2021 ilikuwa ni bado ningana nasoma.
Ngali unasoma. Lakini sasa umeshamaliza masomo.
Ndio. Ndio.
Okay. Vipi, kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaingia kwenye muziki?
En fait ni talent tu na kujijua zaidi.
Okay. Yeah.
Nikasema wao, mimi nina uelewa wa muziki naweza nikaufanya.
Unaweza kufanya.
Yeah.
Napenda sana kibao chako kile Forever.
Yeah.
Forever kinaitwa.
Yeah,
Kali sana. Hongera sana kwa kibao.
asante.
Vipi, nataka nijue katika parkuru yako ya muziki, ya kujitafuta na nini hivyo, umekutana na magumu gani ambao labda unaweza kasimulia magumu ambayo nilikutana nayo ukiwa kwenye recording studio, ukiwa unafanya labda huenda shooting ya video, lakini video bado leo sijui, I don't know.
Video zipo ila nataka anza kulaunch. Yeah.
Ni magumu gani sasa ambayo ulipitia katika muziki wako?
Ugumu ni kwa sababu wa kwanza kwa video ni kwa kutafuta video vixen.
Okay.
Tulikuwa tukimtafuta hivi sasa mwana anakosekana, ananiambia niko kwa masomo hakuna mwenye nionekane.
Uvira hawapatikani sana.
Wao hawapatikani kabisa wao.
Shida inaweza kuwa nini?
Sijui labda wanawake hawajiwekezi sana kwenye sanaa.
Ah, okay. Wanajiacha nyuma kila siku, ni wao tu. Kisha waanza kulia, oh tunaomba parite. Okay.
Na ugumu kwenye audio ni essence tu ndio inatusumbua kama studio.
Essence kusema ndo unamaanisha nini essence?
Na ile unataka enregistrement wanakuambia avo enregistrer faut ulete kwanza 1 litre au 2 litre ndio tumalize sha.
Alors que hapo ushamlipa producer hapo.
Ndio nishamaliza kila kitu, mimi anakuambia essence.
Hapo anakuambia essence yako. Hivi unafanyia audio zako wapi?
Mimi kwa sasa producer ambaye nimemchagua ambaye nitafanya naye kazi huu mwaka ni George.
George Beat. George Beat Kiromoni kule.
George.
George Beat.
Yeah.
Namkubali sana jamaa langu ule.
George.
George Beat. Mmoja kati ya jamaa hatari sana. Nakumbuka kuna kibao cha kufanya. Kocha nani pale nimesahau kidogo, lakini kilikuwa ni kikali kusema kweli. Yeah.
George ni producer mzuri sana.
Okay, vizuri sana. Kwa nini umemchagua George?
En fait, George ni talentueux na aussi ni producteur mwenye kwa mpe international.
Okay. Okay.
Juu mu ba producteur nishatumika nabo, George kwa mpe différent ke.
Okay.
Unajua tukutana George anapiga beat, yeye kamaliza kupiga beat ni kumwambia hapa master, hapa unaona tutie guitar bass, hapa tutie solo, ataipiga yo peke, même piano na yua.
Mm. Ah.
Ndio kenye nilimpeleke George kwa mpe professionnel ke bengine wote. Yeah.
Safi sana. Tuzungumzie muziki kwa sababu tayari muziki wako kwa sasa kuna siku nyingi hauachii kazi. Shida nini?
En fait, shida ni Ni kuhusu sponsoring.
Okay.
Unajua kwa saa hii mie njo producteur wa kila kitu kyangu, ikuwe
Akiwa peke njo sponsor, mpeke njo manager.
audio, ikuwe video, ikuwe photoshoot, ikuwe ma promotion, ikuwe kutafuta interview, ni mimi mwenyewe ndio najiwekeza, ila kusema kwa mimi tu ndio kila kitu.
Okay. Safi sana. Naweza kusema hongera sana kwa hilo hapo, na kitu kingine ambacho ningependa kujua, unaachia kazi lini?
Taachia huu mwezi wa saba nitaachia very soon na nitaweka date.
Unakwama sana lakini JUSTINUS.
No, sikukwama na si mwenyewe iko pembeni yangu ateleka nilikuwa nafanya kazi. Juu depuis mwezi wa kwanza mpaka hii mwezi niko nafanya juu ya enregistrement.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Ningependa kujua kitu kingine. Hivi wazazi wako wanakusupport kweli kimuziki?
Wananisapoti, waweza wakanisapoti kifedha, ile wanaweza wakanisapoti kimaombi, wanaweza wakanisapoti pia nikiwaambia mama leo nina issue ya kwenda kwenye interview usiku, wananikubaliaga, wananiambia wao wende.
Okay. Yeah. Safi.
Yeah.
Very good. Safi sana. Ningependa kujua kitu kimoja. Wewe ni kati ya watu ambao tayari umeweza kuonyesha vijana wenzako katika muziki na ni msanii gani ambao aliweza kukuinspire ama kukuinspire mpaka wewe ukafikia wakati unaitiwa JUSTINUS, kitu kama hicho?
En fait, mi ni kusema ukweli, sina msanii mwenye aliniinspiraka.
Okay.
Ni kesi tu ya buiwai tu ndio iliniingiza muziki.
Yani wewe njoo wale wale.
Weza, mimi naweza tufanye. Ni kesi tu ya kujielewa hiki. Hiki mimi naweza hiki.
Okay. Alo, mtundu mtundu hivi. Nasema nikifanya hivi, mbona Gava naimba na ukaimba.
No. Sio kusema kuwa naimba, naweza nikamwona yule anaimba ila mimi nikiingia vinanishinda.
Okay.
Mimi kwanza mimi najijua hii naweza hii.
Unajijua. Safi sana. Ningependa kujua sasa, wasanii ni wengi hapa nyumbani Uvira. Ni msanii gani ambao unamkubali hasa unasema huyu msanii kama Mungu akinisaidia nikipata nafasi na nikipata uwezo nifanye naye collaboration?
En fait, mimi nakuwaga nakubali msanii wote mwenyewe anafanyia poa. Wote wanafanyia bien. Ukiwa tu uko tu msanii unaimba manyimbo za fresh, mimi nitakukubali. Uko na vitowanga ndawaambia master, vitowange tu basi na kama utatoka utoke tu. Mimi msanii wote wanafanyia poa, sharti ni mkubali.
Okay.
Kwanza DCP niko na chanson nita registre na Grand Star ni hapa hapa Uvira mimi.
Nani tupate ubuyu ndugu yangu.
No, siwezi nikisema itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu ila very soon watu watamjua na tutalaunch nyimbo.
Okay. Grand Star hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa Uvavi.
Shiliano ni?
Naona sio shida.
Au Misagave, le Mwami.
Sio hata gavi hata. Mimi ni Grand Star tu hapo.
Profesa Mairo au? Au ndio ule mwingine jamaa anaitwa nani ya kutumba ule?
Ah, sijui. No, sio ya kutumba, sio ya kutumba.
Safi sana. Wasanii wenzako tayari wameachia nyimbo tofauti tofauti. Tumemwona Belam Muka. Kwanza ningependa kujua sidhani kama sijui kama uliweza labda huenda ulipata nafasi ya kusikiza albumu ya Double Face ya msanii ambaye ni Belam Muka. Je, una lipi la kumwambia na ni kitu gani ambacho labda unaweza kwa ukasuggérer ama kwa ukasuggest pour que yeye ambaye alitoa aweze kusikiliza?
En fait, Belami kwanza courage kwake alifanya vya mkubwa juu kuinvestir franga mu album ni lari kabisa, alitosha franga kusikia atoke Uvira ende Tanzania afanye donc ma collaboration na bengine, donc ni lari ndio alipoteza.
Okay. Okay.
Mais mwa hiyo albumu yake akibidi tena kufanya albumu ingine ajifocalize sana ku melody, focalize sana ku melody, aikale na ba producteur fashi moya batengeneze melody ya mzuri.
Okay. Melody.
Ndio ni albumu aliinvestir franga, mais melody uko saa
Melody kama alitowanga.
melody ya kabisa alimtobangie. Mimi moi j'espère kutosha nyimbo za asili tungize mwezi zetu za kiprofane, muko nyimbo mbili sinje mimi niliozapenda Pochi na ile Jalousie.
Okay. Nyimbo gani?
Ndio chanson nilisikia wao, hizi ni nyimbo.
Jalousie.
Mais zingine ajifocalize sana ku melody. Sikisema sike mimi namponda mimi hapana, mais ajifocalize sana ku melody. Kwa natafuta melody yenye iko kisasa.
Okay. Okay. Juu sana.
Yeah.
Poa sana. Tumeona Esther Mama ameachia nyimbo na kupenda. Eske uliitizama? Pata nafasi ya kutizama afu unasikia gharama mle ni $10,000. Wewe una lipi la kusema?
Siwezi nikajua gharama zake ziko, naweza sema ni ziko discret.
Okay.
Niye peke ndio anajua niligharamia 10,000 ma niligharamia $100.
Okay.
Niye peke ndio anajua, mais courage à elle. Jana alilancer chanson, nikaiangalia chanson iko mzuri, producteur alimpigia beat poa na yeye alijitahidi kuimba, iko sawa kabisa, chanson iko
Shida za kwa nini? Video umeona nini shida?
Video sijifocalize sana niangalie, mimi niliangalia tu limwana nikapita basi.
Safi sana.
Nimeshaangalia nifocalize niseme ki madhaifu iko hapa na réussite iko hapa.
Nzuri sana. Wasanii ambao wanatia nyimbo saizi tayari tumeweza kuwa competition na hii nasikia Mr. Gave naye anasema kwamba kesho shokutwa hapa anaachia, inawezekana kuna press conference ambayo inaandaliwa ambapo wa journalist wote wameitiwa samedi wafike pale vile. Unawaza panaweza kuwa nini hasa? Ni albamu na yeye anataka kuachia ama vipi?
No.
Maana mashindano ya albamu mwaka tutayakoma.
Inaweza kuwa albamu ama isiwe albamu, ila kila mtu ana strategy ya kutumika kazi yake.
Okay. Safi sana. Ningependa kujua nini shida ya wasanii haswa ambapo wengi unasikia wasanii wengi wanalalamika kusema kama hawasapotiwi na wasanii wakubwa kama kina Mr. Gave, kina Professor Mairo, kina Renamzi, Sapologwano, hawasapoti hao wachanga changa kama vile nyinyi mnavyo mko na chipukia chipukia. Shida nini?
Unajua mu carrière ya saa hii bila kusapotiana, tushirikiane shi bote, hakuna kwa tutaenda juu depuis hiyo walianza ma 2018 mpaka saa hii hatuoni importance ya ibu kwa muziki. Mais tusapotiane shi bote, tushirikiane, hakuna kigumu.
Okay.
Yaani sasa hii muziki ya Goma ina évoluer ni juu banashirikiana. Unaona kujikutana msanii ana lance challenge ku TikTok, soit ni Jolike au Bargosha anafanya challenge ama mwingine anafanya challenge, maki bale ile followers yake ikiona challenge na itakuwa initier na inspire, nasema no, na na mimi nifanye. Maki wewe unakutana wewe ndio unamshawishi zaidi afanye mwa ile followers huko na mais tandis que Uvira wakutana Ashiliana kilance challenge, Gavi hawezi fanya. Gavi akilance challenge na Ashiliana hawezi fanya. Nikilance challenge Ashiliana hawezi fanya, ama nikimwambia gira nifanyishia, anaweza ananiambia petit juu nikufanyie leta $25, abieleweki.
Na shai kudemande hivyo.
Abieleweki. Sijawahi mlomba mimi. Kuko wengine tunasikiaga wanasema mimi nilimwambia nifanyizie challenge, ananiambia $25.
Okay. Na unaona kama hiyo hapo inakwamisha wapi mziki wetu?
Ni ile tu kutokushirikiana na tunaweka pesa mbele zaidi kuliko upendo.
Kuliko upendo. Okay. Safi sana. Unawashauria nini bwana?
Awacha hayo mambo, washirikiane, tufanye kazi.
Okay.
Tufanye kazi. Maana Ashiliana akipanda, JUSTINUS anapanda.
Okay.
Gavi akipanda, Belami anapanda. Tushirikiane si bote tuye tuko na mbeba muziki wapi. Juu sasa kila mtu yuko anafanya muziki amviki apate naye franga, apate maisha yenye itaweza kwa aishi saa ba Jay-Z ba fula bangine bebiko MP yule juu ya muziki.
Okay.
Donc tujikutana si bote tunajiépanouir. Ya nyumba fulani ile nyumba fulani ile kwa msanii fulani pale. Tukishirikiana tu hakuna kigumu. Tukiwa jikutana na sisi basanii tukishirikiana na batangazaji na ba influencer, tukikutana si bote tunapanuka.
Okay. Safi sana.
Yeah.
Ningependa kujua neno lako la mwisho kuambia mashabiki zako, unaachia lini, yani nyimbo yako utaachia lini na unaomba nini? Kitu gani ambacho unaomba mashabiki kupitia Mapya Uvira TV?
Mashabiki nawaomba tu wani follow zaidi,
Okay.
wajisubscribe kwenye YouTube yangu, na kitu ambacho nitawaambia kama niko na prepare EP, kwa prepare EP, mais en fait EP ni ilikuwa na beba jina ya Kivu, mais najikutana Kivu iko mpe muma crise.
Okay.
Sasa hakuna mwae ni lancer ile EP juu EP yenyewe mpaka yo peke najihusisha na mambo ya Kivu.
Okay.
Sasa hakuna mwae mebajifocaliser kumie, batafurahi.
Okay. Sawa sawa.
Sina kibaya. Na watu watanipenda sana bakinifollow zaidi.
Nikushukuru Bwana JUSTINUS kwa sababu umesema unaachia EP na unategemea kuiachia kwa siku gani?
En fait ni EP mimi nita lancer moya moya.
Okay.
Nikiangalia marché ya mbili kisi zinaenda, nyingine za kiasa lancer zile zingine zinabakia anenku na maisha niendelee.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante mzee.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, ulikuwa nami KK Manjonjo. Nyuma ya kamera ni Excella Kashindi, mzee wa kazi. Pamoja sana.